Fikia hapa, yajibu ala tulabi alilmi, inapasa kwa sura ya wajib kwa wanafunzi an yahtamu bidirasati hadhihi alaqida, wafanyie umuhimu sana katika kusoma mambo haya ya aqida, wal usula allati qamat alayhi, pia wafanye umuhimu katika kusoma misingi ambayo juu yake misingi hiyo imesimamishwa aqida ya Kiislamu. Naam, kama kuna watu wana wajibu wa kulisoma hili, basi hakuna wajibu kama uliopo kwa wanafunzi, sababu inatarajiwa wanafunzi ndio wazungumzaji wa Uislamu, Uislamu ambao umekuja kuweka umoja, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni mmoja, kuwapwekesha Waislamu kuwa ni wamoja. Lakini ukiangalia katika jamii, kila msomi wa dini ila yule ambaye amerehemewa na Allah, juhudi yake kubwa baada ya kupata nafasi ya kusimamia jamii, juhudi yake ya kwanza ni kutengeneza kijitabaka. Msomi yoyote ila yule aliyorehemewa na Allah, akishapata tu nafasi, basi kazi yake ya kwanza ni kutengeneza kijitabaka, ambapo hii ni hizbia makita, inavunja usuli za Uislamu. Aqida ya Waislamu ni moja, mwenendo wao ni mmoja. Sasa ikatokea hali kama hii, na inakuja kuzalisha baadaye ukabila, urangi, utabaka, wakati haya yako mbali kabisa na msingi wa Uislamu. Msingi wa Uislamu, kullukum li Adam wa Adam min turab, la fadila li arabiyyi ala ajamiyyi illa, wote nyinyi mnatokana na Adam. Adam anatokana na udongo. Hakutakuwa na ubora kwa Mwarabu dhidi ya asiyekuwa Mwarabu isipokuwa kwa uchamungu. Kwa ilikuwa mizani ya kumpandisha mtu juu ni uchamungu wake na wala sio tabaka. Ili inavunja misingi ya akida ya Kiislamu. Akida ya Kiislamu, Waislamu wote ni wamoja. Tuelewana vizuri? Sasa huyu ni msimamizi wa jamii, anafanya hivi, hawa wafuasi watakuwa vipi? Watakuwa wameoza zaidi. Akasema wala'allakum ta'lamuna aidan, inawezekana nyinyi pia mnajua anna al-Bukhari qad awrada fi sahihihi, al-Imam al-Bukhari ameweka katika sahihi yake kitab al-iman wa kitab al-i'tisam wa kitab at-tauhid. Ndani ya Sahih Bukhari kuna kitabu al-iman, walillahi alhamdu wal minna, tumeshasoma kitabu al-iman ndani ya Sahih Bukhari. Umeona namna gani alivyoielezea imani, namna gani watu walivyo na imani. Elewana vizuri. Pia ameweka kitabu cha i'tisam, kushikamana, ambako kunapelekea jambo hili la Waislamu liwe ni jambo la watu waliopo pamoja wote katika msingi huu mmoja. Sasa ikishatokea ndani ya Uislamu watu wamegawanyika na msingi wao sio mmoja, basi mjue wazi kwamba jengo hili limejengwa katika misingi isiyokuwa ya Uislamu. Hata kama ataonekana ana ndevu, hata uso pia unapotea, kanzu yake bado kidogo tu ivuke kwenye goti, yaani ukomo wa nusu sasa. Lakini akiweka dawa kwa misingi hii, huyu amekosea kujenga dawa. Kwa hiyo Imam Bukhari akaweka ndani ya kitabu chake i'tisam, kuonyesha namna gani sheria ya kushikamana. Lakini leo ukiwauliza watu na ukiwaachia watu wazungumze kwenye upande huo ya i'tisam, atakwambia lengo lake ni wakusanyike Waislamu pamoja na uchafu walionao na uovu walionao, msiambiane, kwa sababu huku kuambiana kutapelekea kutengana.
Ya subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametengana na baba zake. Tunaelewana vizuri? Hivi haya mbona zisome kwa sura yake, wa'tasimu bihablillah. Kushikamana huku kuliko takiwa na Uislamu ni kule kushikamana kwa nini? Njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kushikamana mujarradi wa watu kuwa pamoja. Tunaelewana vizuri? Ukikosa maslahi kesho naenda kuanzia cha kwako na wewe. Sio ushikamanaji huo. Ushikamanaji wa Uislamu hauna sura hiyo. Ushikamanaji wa Uislamu sio ule wa minanasi man ya'budu Allah ala harf. Wapo miongoni mwa watu wanaomwabudu Allah hapa kwenye nchi, ikitokea kheri itma'anna bihi, anatulizana. Ikitokea fitna inqalaba ala wajhihi, anageuka nyuma na lawama mpaka Uislamu wenyewe anaosema vibaya. Hii sio itisamu ya dini. Imam Bukhari katika sahihi yake akaweka kitabu al-I'tisam kuonyesha ili jambo na mipaka yake ya kisheria kwa nususu za Qur'ani na Sunna. Sio hivyo tu, Imam al-Bukhari katika kitabu chake akaweka kitabu at-Tauhid, akaweka mlango unaozungumzia kitabu Tauhid. Haya yote ni kuonyesha umuhimu wa jambo hili la aqida, kuonyesha umuhimu wa jambo hili la kuwafikiana Waislamu wote kwenye mitazamo. Mitazamo Waislamu wewe ni mimoja. Tupo pamoja hapo? Mimi naomba niwakumbusheni jambo moja kwa umuhimu wa aqida. Hivi Shia ni ndugu yako katika imani? Misingi yote ya Uislamu Shia kaivunja. Uislamu msingi wake wa kwanza ni shahada mbili, Shia na shahada tatu. Uislamu msingi wa pili ni swala. Shia swala yake anaswali sio hii. Hii swala aliyochukuliwa Mtume mpaka kupelekwa kwenye wingu wa saba akakabidhiwa swala. Shia wameivunja swala hii. Wao wanaswali swala raka mbili mbili tena kwa kukusanya muda wote. Swala yao wanaoswali unabidi uwepo na kijiwe cha udongo wa Karbala. Sasa ni swala hii ya Mtume kupelekwa mbinguni ndio hii. Wakavunja msingi wa pili wa swala. Msingi wa tatu wa zaka. Mashia wana zaka, wana khums. Hawana zaka hii unayojoea kwenye Uislamu. Wana khumsu, yani mali ya tajiri haigawanye mafungu matano, atoe fungu moja katika yale matano. Ndio zaka ya Mashia. Ambao khumsu ameambiwa Mtume achukue kwenye mali za vita. Fa inna lillahi khumsahu, Mwenyezi Mungu apewe 1/5 mali za vita. Mmepigana vita mkateka mali, zile mali za vita zile mnagawanya mafungu matano, fungu moja anapewa Mtume Mwenyezi Mungu kuendesha maisha yake. Lakini kwa Waislamu ana zaka ya asnafu thamania imekuja kwenye aya ya Qur'an. Tuelewana vizuri? Kwenye jambo la saumu, Mashia muda kama huu ndo wanafuturu saumu yao. Na kwenye saumu yao ukimpata mtu kamfanyia matendo ya kaumu Luti, saumu yako ni sahihi wala una matatizo ndani ya saumu. Tuelewana vizuri? Saumu kwa Mashia hiyo. Wakati kwenye Uislamu saumu ukitumia tendo la ndoa na saumu yako ibatilika na una kafara ya miezi miwili. Hakuna hiyo kwa Mashia. Ibada ya mwisho ya hija, hija kwa Mashia wanakwenda tu kwa sababu imekuwa hivi, lakini hija kwao ni Karbala. Pana itisamu hapo? Pana tauhidul umma hapo? Pana akida moja hapo? Haya, uozo huu ukusanye uwekwe pamoja. Msipoutoa haraka utawatoeni harufu wote. Umuhimu wa akida. Sasa atokea mtu anakwambia bwana, nimekwenda kwao bwana, hawa watu ni wazuri kweli, halafu ndo msemaji wa Uislamu. Tunaona vizuri? Akida hakuna, haijulikani. Sasa huyu kuharibu kwake ni kwingi kuliko kutengeneza. Hili jambo la akida, Mtume hakukubali kabisa kufanya shirikishi katika Uislamu.
Wanakuja waambia bwana tuabudu pamoja, anasema hakuna, hakuna hicho kitu. Waislamu ndio wenye dini. Akasema wa hadhihi kulluha, mtazamo kama huu wote inayatun bil aqida, hii ni udhibiti na uchungaji wa jambo la aqida wa usuli lislam, na kuchunga misingi ya Uislamu, na kuchunga misingi ya Uislamu, na kuchunga misingi ya Uislamu. Ieleweke vizuri hilo. Usipolijua unaweza ukawa unaswali, unafunga, unahiji, lakini haupo sawasawa kwenye akida yako. Wakati hii akida hii ndio inayokufanya utokane na yale ya watu uwe huku kwetu. Umeeleweka vizuri? Mtu anaswali, anafunga, anahiji, lakini akipatwa na tatizo anakimbilia kwenye mizimu ya mababu. Jamani, akida ipo hapa? Tunaswali naye, lakini ikitokea kidogo tu ameyumba, basi anakwenda kuchinja kwenye nini? Mizimu. Itakuwa mizimu imechukia, ndio maana ametokea haya. Huyu tupo naye pia ya ulamau taadili. Maana kuna watu wao kila siku ni kuadilisha, kila mtu mwadilifu. Sasa huyu pia naye mnamuadilisha, achinja kwa ajili ya mizimu kwa sababu mambo yake yamekwenda kombo. Tupo naye huyu pia kwenye akida. A'udhu billah. Hii ndiyo aini ya shirki. Kama kuna ushirikina, basi hakuna sura iliyokuwa wazi ya ushirikina kama hii, kwa sababu maana shirki taswiyatu ghairi llahi billahi fima huwa min khasaisillah, kumweka sawa asiyekuwa Allah pamoja na Allah katika yale mambo ambayo ni maalum kwa ajili ya Allah. Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Sisi Waislamu ndo maneno yetu haya, hakuna linalotupata ila lile ambalo tayari Allah alikwisha kuliandika, yeye ndiyo Mola wetu. Hii ndio itikadi yetu. Lakini ukiumba kidogo unakwenda kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, kana kwamba naye ana nafasi ya kurekebisha yale matatizo aliyokupata. Huyu si mwenzetu, huyu ni mushriki. Na kama ukisikia shirki, hakuna mfano wa kuupigia mzuri kama kwa mtu kama huyu. Huyu ndo mushriki hasa. Tunaelewana vizuri? Akasema shekhe kadhalika Abu Daud, pia al-Imam Suleiman ibn Sha'tha Abu Daud fi kitabi sunna min kitabihi as-Sunan, ameandika katika sunani yake Abu Daud mlango ambao ameuita kitabu sunna. Na sunna tumesema inapotajwa na ahlul ilmi wale wa mwanzo ilikuwa inakusudiwa ni aqida, inakusudiwa ni aqida wala sio vinginevyo. Akasema fi akhir alkitabi, ameweka mlango huo mwishoni mwa sunani yake, walmuradu bisunna alaqidatu walmanhaju, na makusudio ya sunna kwa wanawazuoni hawa hapa huwa wanakusudia ni itikadi na mfumo uliokuwa sahihi ndani ya Uislamu, kuacha ushirikina na mifumo iliyokuwa mibovu ambayo inakuwa mtu amekaa tu kafikiria na jamaa yake akaona si tutoke hivi kwenye Uislamu wetu. Wa Muslim pia, hata Imamu Muslim Ibn al-Hajjaj ameandika kitab al-Iman, kaandika kitabu cha imani, yaltaqi ma hadhihi alkitabat fi al-aqidati bi ahamiyatiha. Ameweka mlango wa imani ambao ameukutanisha pamoja na vitabu hivi vingine, au mlango wa imani unakutana na vitabu vingine vilivyopo ndani ya sahihi fil aqidati, katika masala ya aqida, ahamiyatiha, kwa sababu ya umuhimu wa hii aqida. Hawa wanawazuoni wote walipoandika vitabu vyao wameweka mlango wa aqida kwa kumchunga Muislamu abakie katika aqida iliyokuwa sahihi. Wa min arrasail almukhtasara, akasema Sheikh Rabi' hafidhahullah, katika vitabu vilivyoandikwa kwa ufupisho, allati ulifat, ambavyo vimeandaliwa vimeandikwa libayani alaqida, kwa lengo la kubainisha itikadi iliyokuwa sahihi. Hadha alkitabu, ni kitabu hiki, alladhi allafahu al-Imamu Ahmad, ambacho amekiandika Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbali rahimahullah, imamu ahli sunna, ambaye ni imamu Katika maimamu wa ahli sunnati wal jamaa. Yeye imamu huyu, dhalika al-imamu aljabalu alazim, ni yule imamu ambaye ni mlima uliokuwa mkubwa. Naam, Imamu Ahmad bin Muhammad bin Hanbal ni jabalun adhim, ambalo jabali hili ana wajibu kulipanda kila Muislamu. Jabali hili anashindwa kulipanda kila siku kwa Muislamu aliyonyooka. Akasema Shekhe Al-Imamu Ahmad bin Hanbali, jabalu sunnati wal imani wazuhdi wal wara, ni mlima wa sunna na ni mlima wa imani na mlima wa kuipa nyongo dunia na ni mlima wa kujiweka kwenye mipaka ya uchamungu ili kuto kuingia kwenye mipaka ya maasi. Hiyo ndio maana neno wara. Haya mambo ndiyo alikuwa nayo Imamu Ahmad bin Hanbali. Walladhi kana miqyasan, Imamu Ahmad ambaye alikuwa ni kipimo, wa mihnatan, na ni mtihani, yutamayazu bihi ahlul haqi, anapimwa kwake yeye katika watu wa haki wa sunna na watu wa sunna, an ahli albid'ati wadhalala, kutokana na watu wa bid'a na watu wa upotevu. Angalia faida nakupa, Saqaf mubtadi'un dallun waqad kafarahu Sheikh al-Albani. Yeye alipoandika kitabu chake Al-Wahabiyya Al-Mutamasalfiin, katika mukaddima ameandika kwamba asili ya Waislamu wote walikuwa ni wamoja, ikatokea mitazamo, akaiandika pale mitazamo, wakatokea saadatul ibadhi, kaandika kwa maneno hayo watukufu maibadhi, akawagawa kama makundi saba. Makundi hayo saba akasema kuna ahlu sunna na kuna hambalia. Unaelewa maana yake nini? Yaani yeye kwa mtazamo wake ahlu sunna ni wengine na hambalia ni wengine. Ahlu sunna kwake yeye ni ashaira, hambalia ndio hawa ahlu sunna waliopo. Yeye sakafu na upotevu wake anajua kwamba madhehebu hii ya aqida ya ahlu sunna wal jamaa mlezi wake ni nani? Ahmad bin Hanbal. Akaemuegemezea yeye kwamba hawa madhehebu ya saba ni madhehebu ya Hanbalia. Sasa swali kwa alama kubwa ya kuuliza, unasemaje juu ya madhahibu al-arbaa? Hata huyu Ashaira, hata huyu Sufi anakwambia kuna madhehebu ngapi? Nne. Madhehebu ya Hanbali, madhehebu ya Shafi'i, madhehebu ya Abu Hanifa na madhehebu ya nani? Imam Ahmad, ambao hawa wote wanasema ni Ahlu Sunna wal Jamaa. Naeleweka vizuri? Yeye maelezo haya hakukusudia huku kwenye madhehebu nne za kifiqh, amekusudia kwenye madhehebu za kiitikadi. Akajalia madhehebu ya Hanbali ni madhehebu mustaqili, wafuasi wake ndo hawa wanaoitwa mawahabi. Wao Mashafii madhehebu yao ni mustaqili, wafuasi wake ni nani? Hawa masufi, makadiria, nakshibandia, sijui shadhilia, ndo madhehebu zao. Lakini hakika sio hivyo, hakika sio hivyo. Sababu Shafiia nani hawa? Sijui Shadhilia, Kadiria, hawa wote kwenye mitazamo wanaungana, wote ni masufi. Tuelewana vizuri? Naam, wote sufia ala aqidatu imma almaturidiyya, imma almu'tazila wa imma ashaira, wote ni lao moja. Lakini kimsingi ahlu sunnati wal jamaa wao wote msingi wao ni tuelewana vizuri hapo. Tayeb, yeye huyu Saqaf akawa amethibitisha kwamba aqida hii ni aqida ya nani? Imam Ahmad bin Hanbali. Na kwake yeye watu wanapewa mtihani kujulikana kwamba huyu ni ahlu sunna na huyu sio ahlu sunna. Akasema Sheikh Rabi hafidhahullah, wala yazalu manhajuhu mihnatan, imeendelea kuwa mfumo aliyokuwa nao aliotia nguvu ahlu sunna wal jamaa kuwa ni bado mtihani, Ila yaumina hadha, mpaka zama hizi tulizo nazo. Wal usulu allati qaraa alaiha, na misingi ambayo ameipa nguvu yeye, wasara alaiha, akawa anaishi kwayo, la tazalu mihnatan linnas, imeendelea kuwa misingi hiyo ni mtihani kwa watu, ila al'an, mpaka wakati huu tuliona. Faman shadda anha, yoyote atakayejipwekesha akaachana na misingi hiyo, wallahi qad imtuhina bi Ahmada wa manhajihi wa aqidatihi, huyu pia atakuwa ametahiniwa na Imam Ahmad, ametahiniwa kwa Imam Ahmad, ametahiniwa kwa manhaji ya Imam Ahmad, na ametahiniwa kwa aqida aliyoisimika na kuitia nguvu Imam Ahmad ibn Hanbal inayojengwa na Qur'ani na Sunna. Maneno haya kana kwamba yana maana Imam Ahmad ibn Hanbali alikuja na mtazamo wake peke yake ambao ulikuwa hujatanguliwa. Naam, tulieleza katika utangulizi uliopita tusema hivi, zama zake ndipo ambapo mukhalafa ulikuwa umedhihiri wazi. Imamu Shafi'i ameitwa Nasiru Sunna. Hivi Imamu Shafi'i yeye pekee ndo alinusuru sunna? Imamu Maliki hakuwa ni imamu wa kunusuru sunna? Shadillah. Imamu Malik ameitwa ni imamu Daril Hijra. Je, hakukuwa na maimamu wengine? Haya majina yalitokana na mitihani iliyowakuta zama zao, ndio ikapelekea mitihani hiyo wapewe majina hayo mazito. Imamu Shafi'i zama zake alikutana na watu wa falsafa, mafilosofi, Mu'tazila. Wao walikuwa hawataki kala Allah wala kala Rasul, wanakwambia akili zetu nazo zina nafasi kujadili kala Allah kala Rasul. Imamu Shafi'i akasimika misingi ya usulul fiqh ambayo ndio ilikuwa imewashindisha na imewakomesha watu wa falsafa. Akaitwa ni Imamu Nasiru Sunna, yeye ndio ambaye alinusuru sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imamu Ahmadi kupewa sifa hizi na heshima hizi ni kwamba zama zake ndiko ambako kulitokea maafa makubwa ya akida, tena kutokea kwenye nyumba ya utawala na kuwalazimisha watu kwa sauti ya utawala kwamba lazima wafuate itikadi za Kiatizani. Imamu pekee aliyosimama kidete ni Ahmad ibn Hanbal, akadhihirisha misimamo ya Ahlus Sunna wal Jamaa dhidi ya misimamo ya Mu'tazila. Heshima ikarudi kwake, akaonekana kana kwamba yeye ndio muasisi wa haya mambo. Hivyo basi, wanaposifiwa maimamu hawa na sifa kama hizi, basi ujue ni kwa yale ambayo wamesimama nayo katika zama zao. Kana Ahmadu mihnatan, hakika Imamu Ahmad alikuwa ni mtihani. Alladhi yanalu minhu, yule mtu ambaye anamsema vibaya Imam Ahmad ibn Hanbali, kumsema kwake vibaya yadullu ala dalalihi wa khubthihi wa sharrihi, kule kumsema vibaya Imam Ahmad ibn Hanbali ikawa ni dalili ya upotevu wake, dalili ya uchafu wake, ukhabithi wake, dalili ya shari yake alikuwa nayo. Mfano, katika hizi zama za kati, Imam Ahmad ibn Abd al-Halim al-Harrani ad-Dimishqi, Imam Ibn Taymiyyah, yeye pia ni mihna katika zama za kati. Kwa sababu gani? Watu wote waliachana na mitizamo iliyokuwa sahihi, wakaendelea na mitizamo iliyokuwa batil. Imam Ibn Taymiyyah yeye ndo alisimama kidete. Kwa hatua ya kwanza akaandika risala inayozungumzia shaddu rihal, uharamu wa kufunga misafara kwenda kwenye makaburi, na watu walikuwa wanafanya hivyo, na mashehe wanatoa fatwa, wanawazuoni wanatoa fatwa. Je, akauisha msimamo huo, jazaa ya umma ikawa ni kumtia jela kwa msimamo huo. Akatoa risala ya pili, atawassul shar'i, tawassul ya kisheria, kwa sababu watu walikuwa wamezama kufanya tawassul kwa mashehe wao waliokufa kwenye makaburi yao. Hili nao likawa tena tatizo jingine kubwa kalileta Ibn Taymiyyah. Lakini hakika haya maneno ni maneno ya Allah, ni maneno ya mtu.
Na wanayoyafanya watu kinyume na hivyo ni ahwau shaitaniya, ni mitazamo ambayo ameipandikiza shaitani. Ikawa Ibn Taymiyyah ni mihna katika zama zile, mwenye kumpenda fahuwa ahlu sunna, mwenye kumbughudhi ni ahlul bid'ah. Tuelewana vizuri? Hakadha yumtahanu nnasu, hivi ndivyo ambavyo watu wanatainiwa katika akida zao na mitazamo yao walionayo. Walladhi yuadhimuhu wa yuqaddiruhu, yule ambaye atakuwa anamuadhimisha na anampa daraja, kana ya'lamu nnasu, ilikuwa watu wanajua annahu min ahli sunnati, yeye ni katika watu wa sunna, kwa kule kumpa heshima Imamu Ahmad bin Hanbal. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio jabali la sunna zama zile, na watu wote waliokuwa wanamchukia ni watu gani? Ni watu wa bid'a. Ina maana wewe ukitokea namchukia, basi wewe umeungana na nani? Na watu wa bid'a. Akasema Sheikh Rabi hafidhahullah, li'annahu ma yu'azzimu wa yubajjilu Ahmada, hakuna mwenye kumheshimu kumtukuza Imam Ahmad wa ghairahu, na kuwatukuza wengineo katika wale waliokaa njia sawa, illa min ajli hadhihi sunna, isipokuwa atamtukuza na kumheshimu kwa ajili ya hiyo sunna yenyewe. Wala nabula Ahmadu watabawaa hadhihi almakana, hakupata Imam Ahmad wala kufikia daraja hiyo, wa ghairuhu, na wanawazuoni wengine kashafi'i wa Maliki wal Auza'i, kama vile Imam Shafi'i, Imamu Maliki na Imamu Abdurrahman ibn Amr al-Auza'i wa ghairihim, na wengine wengi katika magogo ya Ahlu Sunna. Ma nabilu, hawakufikia daraja hiyo. Wanabbahu fil umma, wala hawakuzindua katika umma huu. Waudhimu fiha, hata wakatukuzwa ndani yake ya umma huo, illa litamassukihim bisunna, isipokuwa kwa sababu ya kushikamana kwao na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kushikamana kwao na mwenendo wa masahaba wa Mtume katika aqida iliyokuwa sahihi, na kuepukana na firaki zote zilizozuka baada ya kutoka zama za wema waliotangulia. Bihtiramihim laha, kwa sababu wao waliheshimu itikadi yao, wa da'watihim ilaiha, na wao walilingania watu katika itikadi iliyokuwa sahihi, wa dhabbihim anha, na kule kuitakasa kwao itikadi iliyokuwa sahihi. Akasema Sheikh Rabi hafidhahullah, fa'rifu qadara sunna, basi tambueni daraja hii ya aqida, waarifu ahlaha, wajueni watu wenye aqida sahihi, wa qadarahum, na pia jueni daraja zao, walzimu gharzahum, na lazimieni na misimamo yao, lazimieni na mitazamo yao, watarasamu khutahum, na jichoreni njia zao, piteni kwenye njia zao. Fa innahum wallahi, ninaapa kwa jina la Allah, magogo haya kanu ala hudan mustaqimin, wao walikuwa katika mwongozo ulionyooka, ala kitabillah, katika kitabu cha Allah, wa ala sunnati rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wao waliishi katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ala tariqati sahabati alkiram, wao waliishi katika njia ya masahaba watukufu, wa ala ra'sihim alkhulafai ar-rashidin, waliishi katika njia zilizokuwa bora zinazoongozwa na makhalifa waongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama vile Abubakari, Umar, Uthman na Ali. Firka gani iliyopo kubwa katika jamii ya Kiislamu baada ya Ahlusunna wal Jamaa? Firka ya kwanza kubwa baada ya Ahlusunna wal Jamaa katika Waislamu ni firka ya Shia. Hal Shia kanu ala ma kana alayhi sahabatu Rasulillah, Mashia walikuwepo katika yale waliokuwa nayo masahaba wa Mtume? Bali hum kafaruhum jami'an, Mashia wamewakufurisha masahaba wote wa Mtume ila watu saba. Utasema vipi wapo kwenye manhaji ya masahaba wa Mtume wakati wao wamewakufurisha masahaba wote? Ama huyu Abubakari na Umar katika makhalifa wa kwanza waongofu, Hawa wawili ni masanamu mawili ya Kikureishi, inda Shia ni majisanamu mawili ya Kikureishi. Utasema vipi alikuwa kwenye mwenendo wa masahaba mtu? Huyu Abubakari na Umar ni masanamu mawili kwa wao. Wewe ukiona kama hilo tusi kubwa, bado sio tusi. Huitwa sanamu, sio tusi. Huyu Umar kana musabun bida'in fi duburihi la yualijuhu illa ma'u rijal. Haenda Shia. Umar alikuwa ana matatizo ya gonjwa katika utupu wake wa nyuma. Gonjwa hilo likimjia hakuna dawa inamtibu isipokuwa maji ya wanaume. Bitahabirin arkhas, tabiri nyepesi kwamba Umar kana shoga. Tunaelewana vizuri? Sasa utasema hawa walikuwa kwenye manhaji ya masahaba, na mtu anaowatukana masahaba namna hii, huo Uislamu wake mnaowapa umetoka wapi? Wao wameujua vipi Uislamu? Kwa sababu Uislamu Allah kamtuma Jibrili kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtume wa Allah, hawa mashia hawakumuona. Daraja ya kuvuka kwenda kwa mtume ni masahaba wa mtume. Sahaba gani wa mtume alikuwa Shia? Ukiwauliza hivyo wanakuambia Ali alikuwa Shia. Shia wa nani? Ni mfuasi wa nani? Yeye ndo alianzisha. Taban alianzisha yeye. Mtume Muhammad naye alikuwa na dini gani? Mmesema kwamba yeye ndo alioanzisha nini? Ushia. Sema Ushia ulikuwepo toka zama za Ibrahim. Sasa Mungu anasema inna min shi'atihi la Ibrahim, hakika katika shia wake ni Ibrahim. Tunaona, angalia talaub na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shia maana yake ni wafuasi. Katika wafuasi wake alikuwa ni Ibrahim, ndio muktadha wa aya na maana ya aya ya Mwenyezi Mungu. Wakatengeneza maneno, wakatengeneza, lakini wazi saraha wao hawakiri daraja hili la maswahaba isipokuwa watu saba tu. Ina maana watu saba hizi zama zote za maswahaba walikuwa na dini gani kinyume na wenzao maswahaba wa Mtume? Wanaona vizuri. Naam, firka ya pili kwa ukubwa ni maibadhi. Shia wana utawala wao Irani, maibadhi wana utawala wao Omani. Hizi ndo firka ambazo zina utawala duniani za Kiislamu. Maibadhi wana utawala wao Omani. Maibadhi wanalisemaje daraja hili la masahaba? Wao wanasema laiti kama ungetolewa ushahidi wa mikanda ya kanda mbili, ushahidi wa tuhuma ya mikanda ya kanda mbili, ushahidi huo akatoa Ali au wale watu walioshiriki kwenye fitna ya kupigana na Waislamu kwa Waislamu, basi ushahidi huo usingeukubali. Ushahidi wa mikanda ya kanda mbili iliyokuwa dhalili isiyokuwa na maana, ungetolewa ushahidi huo na wale masahaba walioshiriki kwenye ile vurugu iliyotokea baina ya Waislamu, ushahidi huo usingekubalika. Wakaenda mwisho wote wakamkufurisha Ali, wakawakufurisha wale wote walioshiriki kwenye vita hilo, kina Muawiya wakina nani. Daraja hili la maswahaba wamelivunja. Uislamu wao wanaupata vipi? Hawakumuona mtume wao. Uislamu wao wanaupata vipi? Watakwambia sisi kiongozi wetu asili yetu ni Jabir ibn Zaid. Jabir ibn Zaid ni mwanafunzi wa Abdullah ibn Abbas. Jabir ibn Zaid ni mwanafunzi wa Aisha ummul mu'minin. Ikiwa yeye amekaa kwa hawa magogo kasoma, ni Uislamu wenu vipi mnalikataa daraja hili? Unaona vizuri? Haya, akida zao zimetokana na nini? Kwa sababu itikadi hizi amezifundisha Mtume, wamezipokea maswahaba wakaishi nazo. Hizi firka zimevunja daraja hili, itikadi zao zinatokana na nini? Abdullah ibn Saba Yahudi Mashia, Abdullah ibn Abadhi kwa maibadhi, ndio mamba ya mitazamo yao na upotevu wao. Hawa sio wenzetu kwenye akida, wala hawapo pamoja na sisi kwenye akida. Wakiwapamba wenzetu wenzetu wenzetu, tutakuuliza masdari yao ya akida ni wapi? Kwa sababu lile daraja la kuvuka kutoka kwetu sisi kwenda kwenye dini ya Uislamu kwa Mtume Muhammad, daraja ile maswahaba wao firika hizi zote imeivunja. Tunaelewana vizuri? Akasema shekhe, fa innahum wallahi kanu ala hudan mustaqim ala kitabillah wa ala sunnati rasulillah Wa ala tariqati sahabati alkiram wa ala ra'sihim alkhulafa'u ar-rashidun, wakiwa wanaongozwa maswahaba hao na makhalifa waongofu. Fa alaykum bihadha, ni juu yenu kushikamana na hilo. Udurusu hadha alkutayib alsaghir, kisomeni kitabu hiki kidogo, alladhi la'allana namurru alayhi bisur'atin, huenda sisi tukawa tumepita kwa haraka haraka. Sheikh Rabia alikuwa anafundisha kitabu hiki kwenye daura, kwenye semina, na ndio sababu ya kuja sherehe hii. Anasema la'allana namurru alayhi bisur'atin lianna hadha nidhamu ad-dawrati, kwa sababu hii ni nidhamu ya hizi semina, ma yambaghi fiha atawassu, haipasi kukunjua sana masala, utakwenda kiwango cha haja, kwa sababu semina inakuwa ni ya muda fulani tu. Akasema walmururu alaiha yakfina insha Allah ma baadhi almulahadhat hasba almustata. Walmururu alayhi, na upitaji huu ambao tutaupita haraka, yakfina insha Allah, utatutosheleza insha Allah, ma baadhi almulahadhat, pamoja na kufanya baadhi ya milahadhat, pamoja na kueleza baadhi ya dosari, hasba almustata, kwa kiwango kile ambacho tutakuwa tunaweza. Wa as'alullaha, akasema ninamuomba Allah an yufaqihana fi dinihi, atupe fiqhi katika dini yake, na fiqhi ya mwanzo, fiqhi ya aqida, kujua ufahamu wa aqida sahihi, wa an yuthabbitana ala siratihi almustaqim, na atuthibitishe katika njia yake iliyonyooka, ambayo usafiri wake wa kwanza ni aqida, njia iliyonyooka, kabla ya kuja mambo mengine yanayokuja nyuma ya aqida. Wa an yujannibana wa iyyakum, na tunamwomba Allah atuepushe sisi na nyinyi subula alhawa, njia zinazoongozwa na matamanio ya nafsi, wadhalal, na njia za upotevu. Wa an yanfa'ana bihadha alkitab, na tunufaishe kwa kitabu hiki, wa ghairihi min kutubi alislami, na vitabu vingine katika vitabu vya Uislamu, wala siyaman, na hasa hasa kutubul aqida, vitabu vya itikadi, aqidatu ahli sunnati wal jamaa, aqidati ahli sunnati wal jamaa, itikadi ya ahli sunna wal jamaa. Ahli sunna summu ahla sunna, wameitwa ni ahli sunna liannahum baqau ala sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam fil aqidati wal manhaj, wameitwa ni ahli sunna kwa kule kubakia kwao katika mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika itikadi na mwenendo. Wameitwa aljamaa liannahum baqau ala jamaati alawwal, wao wamebakia na jamaa ile ile ya mwanzo, hawakuingia kwenye hivi jamaati vilivyozuka. Tutuelewana vizuri? Kwa ni watu wa sunna wamebakia kwenye mwenendo wa Mtume, ni watu wa jamaa wamebakia na jamaa ile ile ya maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hawakujitia kwenye hivi vijijamaati jamaati vilivyozuka. Na huu ndio mwelekeo wa Uislamu, kwa sababu hii ndiyo njia ya Allah iliyonyoka. Basi ifuateni, msizifuate vijinjia njia vingine vinavyozuka vikawatenganisha na njia hii ya sawa iliyonyoka. Mwenye kheri yoyote aje humu ndani, ama kutoka kwake ni ishara ya upotevu na ubinafsi alionao dhidi ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hakupenda kheri hii ashirikiane na Waislamu wenzake ndani ya nyumba hii ya Uislamu. Akaona ajitenge, achague baadhi ya watu, huyu si Muislamu sawa sawa, huyu ni mbinafsi, huyu si mtu mkweli kwenye Uislamu wake. Kama kweli alikuwa ana mapenzi na Uislamu na Waislamu, kheri yake hii alionayo angebakia nayo wapi? Humu ndani, ili iwaenee watu wote. Waislamu sisi ni wamoja, letu ni moja. Kama yeye alikuwa na kheri, kwa nini aitoe kwenye nyumba ya Uislamu, aende naye pembeni, akaipa jina jingine Shia, akaipa jina jingine Ibadhi, akaipa jina jingine Kadiria, akaipa jina jingine ndani ya Uislamu? Na mwisho yote hivi Shia wanamkubali asiyokuwa na Shia awe asiyokuwa Shia awe na sauti ndani ya Ushia? Hapa. Ibadhi wanamkubali asiyokuwa Ibadhi awe na nguvu ndani ya Ibadhi? Kwa hiyo wazi ni kwamba kujitoa toa huku kunapelekea ubinafsi ambao ni makita, utaasub ambao ni mumtina. Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema hivi, taasub ambazo zinanuka ndiko anakoitiana. Hakuna mtu mwenye lengo jema na Uislamu ila atakuwa na lengo Waislamu wote wapate kheri hiyo. Kwa nini ujitenge?
Jawabu atakwambia kwa sababu nyinyi wote mmeritadi. Ala, kumbe ndio unavyotuitikadi Waislamu wenzako ni kufaa. Sasa unatuitia nini? Tuache basi na ukafiri wetu. Halafu unatoka baadaye unasema ndugu zetu wale wenyewe wanakuitikadi wewe kafiri. Hivi Yahudi na Nasara ni ndugu wa Muislamu? Udugu unatoka wapi? Wao kujitenga, wakaona wewe si Muislamu ndio maana wakajitenga. Tuelewana vizuri? Mwenyezi Mungu atuhifadhi katika njia yake iliyonyoka na tukinge na kila shari ile iliyodhihiri na iliyojificha. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Insha Allah kesho Allah akijalia tutaanza kusoma akida ya kwanza aliyoieleza Imam Ahmad bin Hanbal. Je, inakhalifiana na Uislamu? Darasa lijalo, darasa lijalo. Tamassuku aqidatuna wa tamassuku bima kana alayhi sahabatu rasul. Hapa ndo panapoweka tofauti. Tutakuwa pamoja. Msingi wetu wa kwanza wa akida yetu ni kushikamana na yale waliokuwa nao nani? Masahaba wa Mtume. Shia watakubaliana na hiyo? Wote makufari, washenzi, mashoga, ibada watakubaliana na hiyo? Wote hawakuwa ni waadilifu, madhalim kwa maibadhi. Maibadhi yani masahaba kwa maibadhi ni madhalim. Sasa msingi wa kwanza aliyokalili Imam Ahmad bin Hanbal ni tamassuko bima kana alayhi sahaba, ndio msingi wa kwanza wa akida. Hapo utakuja kuona kweli Imam Ahmad alikuwa ana lengo kubwa sana kwenye umma huu kuandika kitabu hiki, kuwabakisha Waislamu kwenye nini? Jamaatul asliya, ile jamaa ya asili kabisa, tofauti na hizi firaki ambazo zimezuka. Inshallah tutalianza hili katika darsa ijalo biaunillahi wa tawfiqi. Naam.
Katika makundi ya mashia kuna wale ambao wanachuoni hawakufurishi, ni lipi na kwa nini
Naam. Mashia wamegawanyika mapote mengi. Katika pote ambalo wanawazuoni wanafanyia tahadhari ni pote moja ambalo linaitwa Zaidia, Shia Zaidia, ambao ni wafuasi wa Zaidu ibn Ali, imamu wa tano katika maimamu wa Shia Ithna Asharia,
yule alifaraji
ambaye yeye wamemkataa na wakamtoa kwenye kundi la maimamu wao. Kwa nini? Kwa sababu yeye yatawala Abubakar wa Umar, yani anawafanya Abubakar na Umar ni watawala wa Uislamu. Yeye mtazamo wake anasema ndiyo, Ali alikuwa ni bora, lakini bado Abubakar na Umar ni makhalifa thabiti wa Mtume Muhammad. Yeye huyu Shia wake, wafuasi wake wakaitwa Shia Zaidia, ambapo kiasili wao walikuwa na uadilifu mkubwa na masahaba wa Mtume, na kwa sababu mashia hawa Ithna Asharia wamevunja msingi wa masahaba, ndio sababu ya ukafiri wao, sababu wameodaia ukafiri wale wenye Uislamu wenyewe, wenye Uislamu wao kuwa ni makafiri, basi ukafiri wao huu unathibiti zaidi kwa wao kuliko. Tunaelewana? Naam. Kwa maana hiyo ikawa sasa Uislamu umekaa katika sura ile ya usahihi, na yoyote mwenye kukhalifu sura hiyo atakuwa ni mbovu. Shia zaidi wakaadilisha. Ila zama za mwisho hizi tulizo nazo, saitara ya Shia Ithna Asharia inakusanya karibu mashia wote duniani. Hawa mashia zaidia sasa hivi hawajabakia kwenye ushia zaidia, ila jina tu la Shia zaidia, nao wanawatukana Abubakar na Umar. Mashia zaidia sasa hivi, tumeelewana vizuri? Akipatikana Shia zaidia akasimamia misingi ya ule uzaidia wenyewe, atakuwa bado katika firaki zilizokuwa sawa sawa.
كيف نتأمل
Wapi hawazaidia?
يعني kuonekana amepata ile nasibu ya
Bado ni Muislamu mwenzetu, ana haki za Uislamu kama ulivyo, ni Muislamu mwenzetu. Na ndio maana ahlul ilmi wakawakalia kimya wa Shia zaidi pamoja na wengi wao wapo Yemen, Shia zaidi wengi wao wapo Yemen. Lakini zama hizi tulizonazo Shia zaidi ameandika Sheikh Razihi Ali Razihi katika Tawdihu an-Naba, yeye ni mshia zaidi ya kiasili, sasa hivi ametaraja ni Ahlus Sunna. Ameandika katika Tawdihu an-Naba kuweka wazi maelezo kuhusiana na muasisi wa Shia Abdullah ibn Saba. Anasema ana bibi mmoja katika kitongoji chao Kicharazi, akitajiwa Abu Huraira anasema maji. Shia zaidia huyo. Hapo ndo akafikia akasema hawa Shia zaidia wenyewe nao tayari washatekwa na Shia Ithna Asharia, hawajijui. Wakati Shia zaidia walikuwa mseme vibaya Abu Huraira.
Naam. Naam. Aiywa. Naam.
Mazungumzo ya mazungumza manhaji ya Ash'ari, zungumza kwamba Imam Nawawi Hajar ukiulizwa kusema kwamba ana akida ya Ash'ari, lakini tunaona wanachuoni kwamba jambo hilo wameweka tafsiri kuhusu watu wawili kwamba hawa ni akida ya Ahlus-Sunna wal Jamaa na wao ni Ahlus-Sunna wal Jamaa, isipokuwa katika mlango wa sifati walikuwa na makosa na wanachuoni wakasamehe kwa sababu sisi tunatuambia wakati tunazungumza
Naam. Tunapozungumzia Ashaira au sehemu kubwa ya akida, hili neno nalikariri mara nyingi sana. Sehemu kubwa waliopondoka watu kwenye akida ni mlango wa asma wa sifati. Makosa makubwa ya kiakida yapo kwenye mlango wa asma wa sifati. Ukiwaita hawa Ashaira, sehemu gani wamekuwa Ashaira kama sio kwenye mlango wa asma wa sifati?
lakini tunaona kulikuwepo ule kumta Imam Nawawi na Imam Ahmad ibn Hajar kwamba wanachuoni hawakuwaita kabisa.
Ikiwa unanukuu kauli ya wanazuoni, maneno yako unayosema, una wajibu wa kusema kama alivyosema wanazuoni. Umeeleweka vizuri? Ikiwa kama umenukuu wanazuoni wamesema hivi, una wajibu wa kunukuu kama alivyosema wanazuoni. Lakini hakika ya kukosea mafiraki yote unayoyajua wewe, sehemu kubwa aliyokosea kwenye masala ya asma wa sifati. Wewe fuatilia Ashara, makosa yapo kwenye nini? Asma wa sifati, sio sehemu nyingine. Ina maana kwamba mtu aliyokosea kwenye asma wa sifati akaenda mapito Ashaira, ameambatana na Ashaira. Upo hapo. Hizi firaq ambazo zinajinasibisha na Uislamu, Ibn Uthaymeen katika sharhi yake ya Al-Qawaid al-Muthla anasema aqrabu al-firqa li ahli sunna wal jamaa hum Ashaira. Kwa nini? Kwa sababu Ashaira hawakuingia kwenye kuvunja hizi usulu za masahaba wa Mtume tuna nini? Wao wamepondoka kwenye mlango wa asma wa sifati. Wakasema Mwenyezi Mungu ana sifa ngapi? Saba tu. Wakazipinga sifa nyingine zote, au nyingine wakazifanyia tawili. Haya inshallah tutakuja kuyaona kwenye darasa hizi za aqida, yamebainishwa na ahlul ilm kwa wazi kabisa. Naam.
Ila ni kwamba lakini tunaangalia kwamba Imam Nawawi na Imam Ibn Hajar wao hawakukataa sifa nyingine za Allah isipokuwa ile tawili katika baadhi ya sifa. Kwa hiyo wakaita jina la Ash'ari kuwafanyia sawa kwamba wanachuoni hapo hivi. Zungumza ile swala hilo.
Naam.
Kwa sababu wao walituambia kwamba hawa tukiulizwa wana akida gani, tusema na akida ya Kiash'ari.
Kwenye mlango wa asma wa sifati wana aqida Ashaira. Hata maneno yako ulionukuu kwa wanazuoni wamesema kwenye mlango wa asma wa sifati wana aqida
Wameteleza katika mlango huu baadhi ya sifati.
baadhi ya sifati.
Ina maana tukaita ile kwamba hawa wana akida ya Kiash'ari, bado tufuatilie haki tukiangalia maneno ya wanachuoni. Hilo
Ngoja tutakavyokuwa tunapita tutanukuu kauli za ahlul ilmi kwa watu wenye mitazamo kama hiyo, ambapo itatujenga vizuri zaidi sababu tutakuwa tunasoma akwali hizi. Naam. Kuna swali hapa la maandishi: usilinganie watu kwa jazba, ukisema ibadhi ni makafiri inaumiza. Tumia neno jingine utawakatisha tamaa. Ibadhi maarufu kwa istiqama. Ibadhi maarufu kwa istiqama. Neno hili liwekea alama ya kuuliza. Alafu akasema wengine hawana imani hizo, mimi sina imani hiyo unayosema wewe. Tuelewane kitu kimoja. Hawa maibadhi wa huku kwetu, kwao uibadhi ni ule utabaka wa uomani tu basi, na alama yao kwenye swala wanaachia mikono. Hili jambo kana kwamba imekuwa ni shiari ya kikabila, sio dini tena. Kumtoa Mkristo kumuingiza kwenye Uislamu ni wepesi kuliko kumtoa ibadhi kuachia mikono, kufunga mikono sawa. Atakubaliana na wewe yote. Tayib. Aliposema kwamba ni ahlul istiqama, hii ni nembo ya ibadhi. Nembo ya ibadhi duniani nini? Istiqama. Kama ilivyokuwa nembo ya mashia duniani ni nini? Ahlul bait. Hivi unafikiria laiti kama maibadhi wangesema nembo yao yale maitikadi yao mabovu, wangempata nani? Tuelewana? Istiqama kwao ni nini? Mu'tazila wana usulu zao zile saba. Katika mojawapo ya usulu saba al-adl.
Jamani, adlu, neno adlu linachukiza kwenye Uislamu? Ni neno baya ndani ya Uislamu, bali Uislamu wote unalazimisha neno la uadilifu. Tuelewana vizuri? Na uadilifu anaposema Mu'tazila wanakusudia nini? Kwamba Mwenyezi Mungu ana wajibu kuwalipa mema wale wenye kutenda wema na ana wajibu kuwatia motoni wenye kufanya uovu. Asipofanya hivyo kadhulumu. Adala kwa maana hiyo ni sawa sawa, lakini ndo nembo yao adala. Ibadhi wamechukua nembo hii ya istiqama kwa ule msimamo walionao katika masala tahkim baina ya Ali na Muawiya. Kwa nini mwahukumie watu? Sisi msimamo wetu hatutaki. Wakajitenga watu wa sita katika kijiji kinachoitwa Harura, wakajiona wao na msimamo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowabashiria watu akasema, yahqiru ahadukum salatahu li salatihim, mmoja wenu ataidharau swala yake juu ya swala zao, wa saumahu li siyamihi, hata saumu yao ataidharau kwa saumu zao. Lakini yamruquna min ad-din muruqa sahmi min ar-ramiya, wanatoka wanachomoka kwenye dini kama mshale unapochomoka kwenye upinde. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kawasifu istikama yao ya swala, istikama yao ya nini, na mwanzo wao Hunaini, alipogawa ngawira za Hunaini, akatokea Dhulkhuwaisira akamwambia Mtume, adil ya Muhammad. Hivi jamani, Mtume Muhammad anatolewa dosari kwenye uadilifu? Adil ya Muhammad, kuwa mwadilifu ya Muhammad. Mtume akaongea neno lake mashuhuri, in lam a'dil ana faman ya'dil, in lam ya'dil Allah wa rasuluhu faman ya'dil. Ikiwa kama Allah na mtume wake hawakufanya uadilifu, ni nani mwingine atakuwa mwadilifu? Tayeb, istiqama ndo hii, kumtoa dosari ya uadilifu mtume. Istiqama ni hii, kujitenga na umma wa Kiislamu kwa tuhuma wahamia. Wamejitenga, wanamwambia Ali, kwa nini hukuchukua, hukuteka na kuchukua ngawira, wakati Mwenyezi Mungu anasema ukipigana unachukua mateka na ngawira, unavunja msimamo huo? Sisi tuna istiqama, hatukubali. Vita vyenyewe alivyopigana ni nani alipigana naye? Mama Aisha. Kwa hiyo mateka hapo ilikuwa ni Ummul Mu'minin na Mama Aisha. Hii ndio istiqama. Istiqama inakusudiwa ndio hiyo. Ndio hapa Abdullah ibn Abbas akawauliza, nyinyi mnasema kwamba amepigana hakuchukua ngawira, mnaridhia kwamba amchukue mateka mama yenu? Mkisema ndiyo, nyinyi makafiri. Mkisema sio, nyinyi makafiri. Hamna khairi hata moja. Kwa sababu mkisema Aisha sio mama yenu, mmeikufuru aya. Mwenyezi Mungu anasema wazuwajuhu ummahatukum, wake za mtume ni mama zenu. Aisha ni mmoja wake wa mtume mpaka anakufa kafia chumbani kwake. Mkisema hapana, sio mama yetu, ni makafiri. Mkisema ndio mama yetu lakini ilibidi amteke, ni makafiri. Abdullah ibn Abbas alisema. Sasa istiqama inakusudiwa ndio hii. Ama kauli ya kusema kwamba mimi sina imani hiyo unayosema wewe, tunashukuru alhamdulillah, wewe ni ahlus sunna wal jamaa, tupo pamoja. Kwa nini ujinasibisha na ibadhi? Uibadhi wenyewe ndio huu. Kama wewe labda umezaliwa kwenye jamii ya ibadhi, hawaja kueleza ukweli. Ukweli wa uibadhi ni huu. Na kunukulia sasa hivi neno la Khalili, mufti wa maibadhi duniani wakati huu tulionao. Khalili ameenda zake Sham, ziara ya dawa ya mambo yake. Alipofika Sham akaulizwa kwamba bwana, nyinyi mnazungumzwa kwamba mnawatukana masahaba wa mtume, mnawakosoa masahaba wa mtume, mnawatoa kwenye uadilifu masahaba wa mtume. Akasema hili jambo sio sisi tu, hata saadatu ahli sunna wal jamaa wanafanya hivyo. Akimkusudia nani? Sayyid Qutb. Sababu Sayyid Qutb kwenye kitabu chake Al-Adalatu al-Ijtimaiya, uadilifu wa kijamii, kamtukana kweli kweli Uthman ibn Affan. Kwa hiyo yeye Khalili anasema sio kwamba sisi hatuwatukani maswahaba, hapana, huko kuwatukana maswahaba sio sisi tu, hata kuna ahlu sunna pia wanawatukana, ambaye ni nani? Sayyid Qutb. Sasa Sayyid Qutb si ahlu sunna kwa misimamo hii. Wanawazuoni wamempa udhuru kwamba ni jahil, alikuwa ajua anachokifanya, na kama ni alim alikuwa anajua anachokifanya, huo sio ahlu sunna. Sasa uibadhi wenyewe, hata mufti wa Omani haliyan anathibitisha kuwatukana maswahaba, lakini utetezi wake anasema sio sisi tu, hata saadatu ahlu sunna wal jamaa wanawatukana.
Aliyempa ujahili wanachuoni ni Al-Khalili au
La, wamempa ujahili nani? Sayyid Qutb. Sayyid Qutb. Wale wasiomtoa kwenye daira tu Ahlus Sunna wal Jamaa wanasema alikuwa ni rajulun jahil lam yataallamu ad-din. Sayyid Qutb amesoma zake Ulaya. Ulaya unaenda kusoma dini. Alikuwa ni katib, mwandishi na ni mwanaharakati wa Kiislamu, lakini si alim. Wale waliombakisha kwenye daira tu Ahlus Sunna wal Jamaa wamempa udhuru huo. Kwa hiyo Khalili kuchukua kigezo eti kwa sababu Sayyid Qutb amewatukana maswahaba basi inajuzu naye kutukana maswahaba. Sayyid Qutb neno hili limempeleka pabaya. Kuna baadhi ya ahlul ilm amemkufurisha kabisa kwa neno hili la kumuita Uthmani miaka yake 13 ilikuwa ni fajwa, ni jishimo. Wanawazuoni wamemkufurisha kwa neno hili Sayyid Qutb baadhi. Kwa hiyo kuchukulia kigezo eti kuna sadatu ahlus sunna wal jamaa wanatukana maswahaba sio sahihi. Na msimamo wa hao maibadi ndio huo. Ikiwa kama umekhalifu wewe sio ibadi, sasa itabakia ibadi kwa sababu una asili ya damu ya Omani. Tuelewana vizuri? Mimi sijui katika kumbukumbu zangu kama nimemuona muibadi ambaye hana asili ya damu ya Omani, sikumbuki, sijui, sina kumbukumbu hiyo. Lakini maibadi wote mimi nawajua ni wale ambao wana asili ya Omani. Walikuja wengine Pemba wakazaa na wanawake weusi wa Pemba wakazaliwa watu ambao baina ya Waarabu na Waswahili. Ndio maibadi tulionao. Naam. Algeria, wa Algeria Tanzania unawatafuta kwa tochi. Tunazungumzia watu ambao tunaishi nao hapa. Waarabu hapa ima ni wa Omani, ima ni wa Yaman. Na hao ndio tulionao, ndio maibadi tulionao hapa. Nasallallahu tawfiq. Mwenyezi Mungu atuwafikishe wote, na nasaihi kama hizi lengo lake ni kurekebisha na wala sio kuvunja. Na kama inaonekana labda lugha inayotumika ni kali sana, inawezekana ni udhaifu wa mzungumzaji tu, lakini uhalisia unaosema ndio haki. Kwa
Mwishoni ustadi wa mtu akupate
tataraji itakuwa hivyo, tataraji itakuwa hivyo.
fahamishe zaidi.
Tunataraji itakuwa hivyo inshallah. Tunataraji itakuwa hivyo kwa sababu hata kuandika hivi ni ishara kwamba ni mshiriki mzuri wa darasa. Ni mshiriki mzuri. Tunataraji itakuwa hivyo inshallah. Na ameandika haya hapa mwishoni, jazakallahu khaira. Waqulu lahum, ameandika waqalu, lakini asili yake waqulu lahum qawlan layyinan la'allahum yattaquna, asili ya aya, lakini akaandika la'allahum yatadhakkaru au yakhsha. Sema maneno laini kwao, huenda wakakumbuka au wakaogopa. Na hili katika usulu dawa anakuwa ni yule mtu ambaye ni mgeni mpya ambaye anaingia kwenye Uislamu, anasemeshwa maneno laini kwa sababu hana asili ya kujua. Kama yule Muislamu ambaye anajua akawa anavunja usul, Mtume Muhammad alikuwa anatumia maneno makali tena mpaka rangi yake inabadilika na macho yanakuwa mekundu na sauti yake inakuwa juu, mpaka anasema sabahu sabakum wa masakum. Lakini ilipokuwa anazungumza na mtu ambaye ni mgeni kwenye Uislamu, hajui lolote, alikuwa anatumia lugha ya ulaini. Naam, subhanakallahumma wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wote ambao wameletwa na Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo likawapelekea wanawazuoni wa Kiislamu kufanyia umuhimu sana jambo hili la aqida, ikawapelekea hali hiyo kuandika vitabu vidogo vidogo, vitabu vikubwa vikubwa, baada ya kuona umuhimu wa aqida, manzila ya aqida na nafasi ya aqida. Wakatokea fursani ulama al-Islam walioenda kwa farasi katika wanazuoni wa Kiislamu katika elimu, wakaandika vitabu vingi ambavyo vinaelezea aqida sahihi, kama vile al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake ameandika kitabu al-Iman, ameandika kitabu al-I'tisam, kitabu at-Tauhid. Haya yote ni katika mlango wa aqida. Vile vile al-Imam Abu Daud katika sunani yake ameandika kitabu Sunna, na wanawazuoni wengine kama vile kina Muslim. Ikawa ni wajibu kwa vijana kufanya kudhibiti muhimu katika uwanja huu wa aqida ili waweze kufikia pale ambapo Wamefikia wanawazuoni wote, wanazuoni wetu rahimahumullah. Sehemu ya kwanza au mlango wa kwanza wa kitabu hiki Al-Imam Ahmad ibn Muhammad Al-Hanbali kaupa jina At-Tamassuku bima kana alayhi as-sahabatu wal-iqtida'u bihim, kushikamana na yale ambayo yalikuwa nayo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wal-iqtida'u bihim, na kuwaiga wao katika ujumla wa jambo linaloitwa dini. Ujumla wa jambo linaloitwa dini wa kuigwa ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao wameshuhudia ule Uislamu tokea siku ya kwanza unaanza mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amekamilisha ujumbe wake na kuondoka duniani. Hawa wapo naye hatua kwa hatua. Akasema al-Imam Ahmad kutokana na msingi huu, baada ya kulijua hili akasema qala al-Imam al-Lalkai. Hii ni riwaya au sanadi ya kuegemezwa kitabu hiki kwa Imamu Ahmad ibn Muhammad al-Hanbali. Anasema al-Imam al-Lalkai ambaye ameandika kitabu chake Sharh Usul Sunna, Sharh Usuli Sunna, anasema yeye akhbarana Ali ibn Muhammad ibn Abdullah as-Sukari, tulielezwa sisi na Ali ibn Muhammad ibn Abdullah as-Sukari. Qala, yeye anasema hadathana Uthman, alitusimulia sisi Uthman ibn Ahmad ibn Sammaki. Qala hadathana Abu Muhammad Al-Hasan ibn Abd al-Wahhab ibn Abdi ibn Abi al-Ambari qira'atan alayhi min kitabihi, alitusimulia sisi kwa njia ya sisi kumsomea yeye kutoka kwenye kitabu chake, ambao tukio hilo lilikuwepo shahri Rabiul Awwal, katika mwezi wa Rabiul Awwal min sanati 93 wa 200, mwaka 293, tulipomsomea al-Imam Al-Hasan ibn Abd al-Wahhab ibn Abi al-Ambari. Qala, anasema yeye hadathana Abu Ja'far, tumesimuliwa sisi na Abu Ja'far ambaye ni Muhammad ibn Suleimani al-Munqari al-Basri, na tulisoma alisimulia hayo katika sehemu inaitwa Tinisi. Madhiri hii Tinisi ni Tunisia sasa au ni mji mwingine? Qala, yeye anasema hadathani Abdusi ibn Malik al-Attari qala sami'tu Aba Abdillah Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbali rahimahullahu ta'ala yaqul, nilimsikia Imam Ahmad ibn Muhammad al-Hanbali akisema usulu sunnati indana, misingi ya itikadi kwetu sisi, misingi ya itikadi kwetu sisi, atamassuku bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, misingi ya itikadi kwetu sisi ni kushikamana na yale waliokuwa nayo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wal iqtida'u bihim, na kuwaiga wao, wa tarkil bid'a, wa tarkul bid'i, na ni msingi wa itikadi kwetu sisi kuachana na mazushi, kuachana na yale mambo yote yaliyozushwa ndani ya dini. Wa kullu bid'atin fahiya dalala, kwa sababu kila kile kilichozushwa huo ni upotevu. Pia msingi wa itikadi kwetu sisi wa tarkul khusumati, na kuacha malumbano, kuacha malumbano. Dini kikawaida huwa inasomeshwa na kuchukuliwa. Dini haichukuliwi kwenye majadiliano au malumbano ya watu wa dini. Mtu akae kwenye malumbano hayo, ili itakalosema kwenye malumbano hiyo ndio dini yake, sio mwenendo wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Waljulusi maa ashabi alahwa, pia msingi wa sunna kwetu sisi ni kuachana na kukaa. Msingi wa itikadi kwetu sisi ni kuachana na vikao vya watu wanaofuata matamanio ya nafsi zao. Wao dini yao, rai zao zinavyowatuma ndiyo dini. Sasa msingi wa itikadi, msingi wa sunna kwetu sisi ni kujiepusha na vikao kama hivi. Watarkil mira, watarkul mira, na pia kuachana na Majadiliano, waljidal, almira waljidal maana zinakaribiana, na kuachana majadiliano, walkhusumati, na malumbano, fi dini, katika dini. Hii au haya ndiyo msingi wa itikadi kwetu sisi. Yale yaliyotajwa kuyafuata ndiyo msingi mkubwa wa itikadi kwetu sisi kuyafuata, na yale yaliyotajwa kuyaacha ndiyo msingi wa itikadi kwetu sisi kuyaacha. Na kwa ujumla wake hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nadhani kwa ujumla itakuwa imeeleweka. Tayeb. Sheikh Rabi Ibn Hadi Umairi al-Madkhali anaanza kuelezea kipengele baada ya kipengele, na kwa ujumla maelezo haya aliyoandika Imam Ahmad alayhi rahmatullah, kwanza ni kushikamana na yale waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao kushikamana huko kunaambatana na kuwaiga. Jambo la pili ni kuachana na bid'a. Jambo la tatu ni kuachana na malumbano na majadiliano yasiyokuwa na msingi katika dini. Mjadala ambao unafaa kwenye dini ni ule ambao unataka kuiondoa batili na kuisimamisha haki. Ama mjadala wa malumbano tu, huyu kasema yule kasema, mtu anakuja na kuuliza kwamba Adamu alikuwa Mwarabu au Mswahili, alafu mwisho wake akishajulikana alikuwa Mwarabu au alikuwa mzungu au alikuwa mweusi, unazalisha nini kwenye dini? Kuna amri fulani utaipata kwa kujua hivyo, kuna makatazo fulani utajiepusha kwa kujua hilo. Mwisho wote ni kuzalisha ukabila, kwamba Waswahili watang'ania kwamba Adamu alikuwa mweusi, Waarabu watasema hapana, Adamu alikuwa mwekundu, na wengine watasema hivi. Ndio kinachozalishwa. Mtu anauliza kwamba bismillah imeanza lini? Ukishajua inakuwaje? Hakuna kinachozalishwa kwenye ibada wala kumtii Allah wala kumfuata mtume katika mijadala kama hiyo. Sasa wema waliotangulia walikuwa wataki mijadala kama hiyo, kwa sababu natija yake ya mwisho ni kupoteza muda na kuzalisha uadui na vitu kama hivi. Ama asiyejua, njia pekee ni kumfundisha, mwenye shaka ni kumsimamishia hoja. Lakini malumbano ya vijiweni, watu wamekaa kwenye vijiwe vya kahawa wanaanza kufungua mlango wa dini, wakati katika wale waliokaa hakuna mtu ambaye mmoja anayejua mambo ya dini. Hii haikuwa katika mwenendo wa wema waliotangulia, na tutakuja kusoma sherhe ya kuelezea nukuu za wema waliotangulia walikuwa vipi kwenye mlango huo. Imam Malik kwa kugusia tu anasema, man akthara aljidal akthara tanaqul fi dini, mwenye kukithirisha malumbano na mijadala anakithirisha kuhamahama kwenye dini yake. Leo atakuwa kwenye mtazamo huu, kesho atakuwa kule, kesho kutwa atakuwa kule. Kwa hivi kwa ujumla ndivyo ambavyo walikuwa wema waliotangulia. Anasema Sheikh Rabi hafidhahullah, huna katika maelezo haya saqa Lalkai, ameleta mlolongo wa sanad Imam Lalkai, saqa Lalkai isnadahu ila al-Imam Ahmad rahimahullah, ameleta silsila mlolongo wa watu waliopokea kitabu hiki kutoka kwa Imam Ahmad rahimahullah mpaka kwenda kwake yeye Imam Lalkai. Yaltaqi hadha al-isnadu ma'a al-isnadi athani, mlolongo huu unakutana na mlolongo wa pili. Yani hadhihi awradaha al-Lalkai, anakusudia kwamba sanadi hii iliyotajwa ni sanadi ambayo ameitaja al-Imam al-Lalkai kama raaitum fi kitabi sharh usul i'tiqadi ahli sunna, kama mtakavyoiona sanadi hii katika kitabu kinachoitwa Sharhu i'tiqadi ahli sunna, Sharh i'tiqadi ahli sunna. Kama auradaha Ibn Abi Ya'la, pia ameileta sanadi hiyo Ibn Abi Ya'la fi tabaqatihi, katika tabaka kitabu chake Tabaqat. Naam, anasema huna saqa Lalkai isnadahu ila al-Imam Ahmad. Katika riwaya hii mnaona kwamba al-Imam Lalkai ameleta mlolongo sanadi kutoka kwake yeye Imamu Lalkai mpaka kwa Imamu Ahmad bin Hanbal ambaye yeye ndo mwenye kitabu hiki.
Neno mlolongo
Saka siyaqi ni mlolongo wa rijali. Kwenye neno mlolongo na ni saka na isnad, mlolongo wa wanaume ambao wamepokea. Akasema yaltaqi hadha alisnadu, mapokezi haya yanaambatana ma'al isnadi thani, pamoja na mapokezi ya pili. Yani hadhihi awradaha al-Lalkai, riwaya hii ameitaja al-Imam al-Lalkai kama raaitum fi kitabihi sharhu usul i'tiqadi ahli sunna, kama mlivyoiona sanadi hii katika kitabu cha Imam al-Lalkai ambacho kinaitwa sharhu usul i'tiqadi ahli sunna, kama awradaha Ibn Abi Ya'la fi tabaqatihi. Imam Ibn Abi Ya'la ana kitabu chake Tabaqat, pia ameleta sanadi hii. Hatani nuskhatani, kopi hizi mbili, wa biisnadaini mukhtalifaini, na kwa mapokezi mawili yaliyotofautiana. Ahaduhuma yashuddu al-akhar, sanadi moja inaitia nguvu sanadi ya pili. Wayuakidu nisbatu hadhihi risala, wayuakidu nisbata hadhihi risala, sanadi hizi mbili zinatia nguvu kuegemeza risala hii, kunasibishwa risala hii ila al-Imam Ahmad, kwa Imamu Ahmad ibn Hanbali rahimahullah, imamu ahli sunnati wal jamaa, ambaye yeye ni imamu ahli sunna wal jamaa. Tuelewana vizuri mpaka hapo? Yani hii ina ishara wazi kwamba ni kweli kitabu hiki kimeandikwa na Imam Ahmadi, kwa sababu kutoka kwa Imamu Lalkai ameeleza sanadi yake namna gani amepokea riwaya hiyo kutoka kwa Imam Ahmad bin Hanbal. Ni maimamu ambao walikuwa kwenye zama tofauti, zama mbili za mbali. Tutathibitisha vipi kwamba risala hii kweli ni Imam Ahmadi? Imamu Lalkai katika Sharh Usul I'tiqadi Ahl Sunna ameleta sanadi kutoka kwake mpaka kwenda kwa Imam Ahmad bin Hanbali. Wale waliopokea kutoka kwa Imam Ahmad na wale waliowapokea wao na wale waliowapokea wao mpaka kwenda kwa Imam Al-Lalkai, akaileta sanadi hii kwenye kitabu chake Usulu I'tiqadi Ahli Sunna wal Jamaa. Tuelewana vizuri hapo? Kwa hiyo imethibiti kwa sanadi kweli risala hii ameandika Imam Ahmad bin Hanbali. Akasema kadhalika Sheikh Al-Albani, vile vile Sheikh Al-Albani wajada makhtutatan fi majmu'in fi al-maktabati adh-dhahiriyya. Yeye Imam Ahmad, Imam Al-Albani amepata khati, maandishi ambayo ameyakuta katika majmuu, katika mkusanyiko wa vitabu katika maktaba inayoitwa Dhahiriya. Wa nasakhaha biqalamihi rahimahullah, naye akanukuu sanadi ile kwa kalamu yake. Akasema wa adhunnu anna hadhihi, na ninadhani kwamba riwaya hii aliyoinukuu Imam Al-Albani laha tariqun akhar, riwaya hii aliyonukuu Sheikh Al-Albani ina njia nyingine kinyume na njia hizi zilizotajwa. Na sura kama hii wanawazuoni wa hadithi wanaita kathratu turqi, ambayo inatia nguvu riwaya inayosimulia kwamba imekuja kwa njia nyingi tofauti. Tuelewana vizuri hapa? Sasa hivi tuna sanadi ya Imam Al-Lalkai katika sharhi usuli i'tiqadi ahli sunna. Tuna sanadi ya pili ya Abu Ya'la katika tabakati yake. Tuna sanadi ya pili ambayo amekuta Al-Albani katika majmuu ya Rasaili katika maktabatu Dhahiria, ambayo sanadi nayo ni tofauti na hizi zilizopita. Kupatikana kwa sanadi hizi tatu inatia nguvu kweli kitabu hiki kinaegemezwa na Imam Ahmad ibn Hanbali rahimahullah. Kuna watu huwa wanasifu kitabu ki babu majafi fi madha ittibaa alilmi wa fadl alulama. Kitabu kile jamani hakina sanadi wala mwandishi wake hajulikani, na kitabu kikikosa sanadi na kuto kujulikana mwandishi wake ni dosari ya hicho kitabu, kwa sababu itashindwa kurejeshwa ni nani mwandishi. Wenyewe wanasifia, wanasema alipoandika mwandishi wake kwa uchamungu aliyokuwa nao Akakitupa kitabu msikitini akakiacha, watu akakiokota wakakiandika. Sasa kitabu kama hiki tutashindwa kuegemeza mwenyewe ni nani? Na sura kama hii sio sura ya kusifu kwenye uandishi, sura hii ni sura ya kukosoa, kwa sababu uandishi wa mtu inabidi ipatikane nisba yake, ni nani huyu mwandishi, ili watu watulizane imani zao juu ya yule mwandishi wa kitabu, kwa sababu ya kumjua msimamo wake uko vipi. Kwa kupatikana sanadi ya kitabu ni nguvu ya kile kitabu husika, kukosekana sanadi ya kitabu ni udhaifu wa kitabu husika. Tuelewana vizuri? Tayib. Akasema Sheikh Rabi hafidhahullah, wa yurja'u ila al-asanidi, pia inarejeshwa sanadi hii katika sanadi nyingine, yuqarinu bainaha, sanadi ambazo zinaambatanishwa baina yake. Wa nafalu dhalika insha Allah idha nasahat lana alfursa, na tutafanya hivyo kuambatanisha sanadi hizi baadhi yake kwa baadhi pale ambapo tutakuwa tumepata fursa ya kufanya hivyo. Akasema Sheikh Rabi hafidhahullah, huna baada an saqa al-isnada ila al-Imam Ahmad, katika maelezo haya baada ya kuleta mlolongo wa wapokezi mpaka kwa Imam Ahmad rahimahullah, qala Imam Ahmad yeye anasema usulu sunna indana, misingi ya kiitikadi kwetu sisi, atamassuku ni kushikamana, bima kana alayhi ashabu rasulillahi, kwa yale walionayo waliokuwa nayo masahaba wa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alayhi salatu wassalam, juu yake huyo mtume rehma na amani. Akasema Sheikh Rabi', falladhi alayhi ashabu rasulillah, Yale walionayo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huwa almiqyasu, hicho ndiyo kipimo, lilmuhiqina, kwa wale watu wa haki, alladhina yatamassakuna bihadha al-asl, ambao wanashikamana na msingi huu, wa huwa ma kana alayhi rasul, msingi ambao ni ule aliyokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa sahabatuhu alkiram, na masahaba wake watukufu. Wama kana rasulullahi wa sahabatuhu alkiram wa khulafauhu arrashidun, na yale aliyokuwa nayo Mtume na masahaba wake watukufu na makhalifa wake waongofu, illa ala alhadi warashadi, hawakuwa isipokuwa katika mwongozo na mwelekeo mwema. Ala kitabillah, wao walikuwa katika maelekezo ya kitabu cha Allah, yani Mtume na masahaba wake walikuwa wameshikamana na maelekezo ya kitabu cha Allah. Wa ala sunnati rasulillah, na masahaba wakashikamana na mwenendo wa Mtume, fi aqaidihim, katika itikadi zao, wa ibadatihim, na katika ibada zao, wa muamalatihim, na katika muamala wao. Kuna watu wana dini kwenye itikadi, lakini kwenye ibada wana mukhalafati, kama ilivyotokea kwa Abdul Qadir al-Jailani rahmatullahi alayhi. Yeye msingi wake wa kiitikadi ulikuwa moja kwa moja kama walivyokuwa masahaba wa Mtume, lakini ikaonekana kwake ana zallati katika baadhi ya mambo ya ibadati, na ndiyo wakachukua hawa Qadiria baadhi ya yale makosa aliyonayo, wakaongeza na ya kwao, wakajalia msingi wao. Yeye alikuwa msingi wake wa kiitikadi ni itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, lakini kwenye ibadati alikuwa na baadhi ya zallati ambazo zilikuwa zina khalif yale aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na zallati hizo hakutolewa kwenye dairatu Ahli Sunna wal Jamaa, lakini hawa ahlul ahwa sufia wakafuata yale makosa yake baadhi ambayo yalikuwa ni machache, wakaongeza na upotevu wao mwingine, wakachukua itikadi ya Kiashaira wakayaongeza, wakatoka na mtazamo, wakasema hivi ndivyo alivyokuwa nani Abdul Qadir al-Jailani. Hasha lillah, Imam Abdul Qadir al-Jailani hakuwa na mitazamo kama hii walionao masufi.
Alikuwa na baadhi ya mambo aliyokuwa ameteleza kwayo. Imamu Abdul Qadir al-Jailani, Abdul Qadir al-Kailani alikuwa na baadhi ya mambo katika ibadati ameteleza machache, lakini hawa ahlul ahwa wakachukua yale machache wakayaongeza ya kwao mengi, wakatengeneza wakasema sisi ni nani? Qadiria, nisbatun ila Abdul Qadir al-Jailani. Wakasema kwamba hata utakapopata mabalaa, hata utakapokuwa kaburini, wakija munkar wa nakir, wesema tu ya Jailani, basi hao malaika watakimbia wenyewe. Huyo mwenyewe Abdul Qadir Jailani hayajui yaliyopo kaburini, na yeye alikuwa na itikadi kwamba kaburini kuna adhabu, kaburini kuna rehma. Yule ambaye atakuwa anastahiki rahma atapata rehma zake, atakayestahiki adhabu atapata adhabu zake, wala hakuwa anajua yeye mwenyewe pia anaweza kujinusuru. Ikawa msimamo wa ahlu sunna wal jamaa kushikamana na aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wa Mtume katika mlango wa itikadi, pia katika mlango wa ibadati. Watu wengi alhamdulillah kwenye aqida na kwenye ibadati wameweza kujidhibiti, lakini balaa limekuja kwenye muamalat. Kwenye muamalat wanafanya watu wanavyotaka, uongo, ghishi. Kisa nini? Kwamba bwana, mimi nipo kwenye itikadi sahihi, nipo kwenye ibadatu sahihi, mimi mtu wa sunna, mimi kadha wa kadha, huko kwenye muamalat sifuri. Hii sio mwenendo wa wema waliotangulia. Wao walikuwa wamechukua dini kwa ujumla wake, kuanzia kwenye aqaid mpaka kwenye ibadat mpaka kwenye muamalat. Muamalat maana yake ni uhusiano wa mtu na mtu, uhusiano wa mtu na mtu katika mambo yao ya kidunia. Hili nalo limefundishwa na Uislamu, na Uislamu umelidhibiti hili, haukuliachia kila mtu afanye anapotaka. Na ndio maana akaja makatazo ya kula riba, makatazo ya kufanya ghishi. Hii yote ni katika mlango wa muamala. Akasema Sheikh Rabi hafidhahullah, wasaili shuunihim, na katika mambo yao mengine, wala siyama ni al-aqida, hasa hasa masahaba wa Mtume katika mlango wa aqida, wao walikuwa kwenye mwongozo ulionyoka kabisa, na wale wote waliokuja baada yao wakawa hawajashikamana na itikadi yao, wao ni wapotevu. Na ndipo palipozuka firaq ambazo zinajinasibisha na Uislamu. Kwanza kabisa walianza kupondoka kwenye mlango wa itikadi. Akasema fa Ahmadu rahimahullah, huyu Imam Ahmad rahimahullah yushiru ila hadha al-asl al-azim, yeye anaashiria katika msingi huu mkubwa wa itikadi. Wa hadhihi al-qa'idati al-arida, pia anaashiria katika msingi huu uliokuwa mpana, allati, msingi ambao la yanuddu anha, hata ukhalifu msingi huo, hata ukhalifu msingi huo, shay'un min al-islami, la yaniddu anha, haujakhalifu msingi huo, shay'an min al-islami, jambo lolote katika Uislamu, wa khasatan al-aqida, hasa hasa katika uwanja wa aqida. Msingi huu wa itikadi ambao ameueleza Imam Ahmad rahimahullah, ambao walikuwa nao masahaba wa Mtume, haujakhalifu jambo lolote katika Uislamu, na hasatan msingi huu haujahalifu jambo lolote katika aqida ya Kiislamu. Kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa kwenye Uislamu sahihi kabisa kwenye itikadi yao, walikuwa kwenye Uislamu sahihi kabisa kwenye muamalati wao, walikuwa kwenye Uislamu sahihi kabisa kwenye ibadati zao. Ama wale waliokuja wakakhalifu masahaba wa Mtume, basi hao kwa namna yoyote iwayo watakuwa wamepotea na wamekhalifu mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akasema fayaqulu, akasema Imam Ahmad, usulu sunna indana, misingi ya kiitikadi kwetu sisi, atamassuku bima kana alayhi ashabu rasulillah, ni kushikamana na yale waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khilafan li ahli albid'i, tofauti na watu wa bid'a.
Fa innama yattabi'una ahwa'ahum, hali ilivyo watu wa bid'a wao huwa wanafuata matamanio yao. Wayatamiduna uqulahum alfasida, wao ukiwazungumzia kwenye mambo ya dini huwa wanasema akili zetu nazo zina nafasi. Tena wanatoa hoja kwamba Mwenyezi Mungu anasema inna fi dhalika la ayatin liulil albab, kwamba Mwenyezi Mungu anasema katika haya aliyoamrisha, katika haya aliyokataza kuna mazingatio kwa watu wenye akili. Sasa tunaona hapo Mwenyezi Mungu amesema akili, nyinyi vipi mnakataa akili? Tuelewana? Na jawabu, hakuna mtu ambaye anapinga akili, lakini akili na nakli kitu gani kinatangulizwa? Akili na nukuu ni kitu gani ambacho kinatangulizwa? Nukuu, nukuu, wala sio akili, ni nukuu. Qala Allahu qala Rasul. Tayeb. Swali la pili, ikiwa kama tunatanguliza nukuu dhidi ya akili, kwa wao ahlul ahwa wao wanatangulia zaidi ya akili dhidi ya nukuu. Tayeb, ni akili ya nani basi iwe ni kiongozi? Baada ya kukubaliana watu ahwa wao wanatumia akili. Tumekaa watu 10, katika sisi watu 10 akili ya nani iongoze akili ya mwenzake? Mwisho wote utakuja kuona msingi huu unaleta faraka kubwa sana katika umma wa Kiislamu, kwa sababu desturi ya watu huwa wakubaliani kiakili. Watakapokhtilafiana kwenye akili, basi ni nani amfuate mwenzake? Utakuja kuona hapo pana tunazalisha madhehebu 10, sababu kila mtu hataki kumfuata mwenzake kiakili. Kila mmoja anaona akili yake ipo sahihi zaidi kuliko akili ya mwenzake. Kwa hiyo takuwa tayari tushatenganisha Waislamu. Kwenye kundi la Waislamu 10 patakuwa na madhehebu 10, sababu kila mmoja na akili yake. Unaelewana vizuri? Na sio hivyo tu, pale ambapo itakuwa kwenye kutumia akili, mikiasi ya usahihi wa nukuu itakuwa ni nini? Kwa sababu kila mmoja ana akili yake ya kuona mambo. Aya imekuja na kila mmoja anaona vile anavyoona, kila mmoja anaona anavyoona. Kwa hiyo matokeo yake mtakuja kujalia Qur'ani hii kila mmoja ana mtazamo wake ndani yake, wakati masahaba wa Mtume wote walishikamana na rai moja. Ilipotokea kukhtilafiana, pale ilipoonekana kauli rajih kwa yule mtu anaonekana ametangulizwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa uchamungu wake na utangulizaji wake wa kheri, basi walikuwa wanakubaliana na hilo. Abu Bakar radhiallahu anhu alipopitisha mtazamo wake wa kuwapiga watu walioritaji, Umar pamoja na kuwa alikuwa na i'tiraf, alikuwa na ukosoaji wa rai ile, lakini Abu Bakar aliposema hakuna rai ndio hii, Umar akarudi chini, akawa ni mmoja wa wanajeshi wa Abu Bakar kwenda kuwapiga vita wale ambao wametoka kwenye taa ya kiongozi na wamedai kwamba hakuna kukusanya zaka baada ya kufa kwa Mtume. Angalia Umar na rai yake ilikuwa inakhalifiana na Abu Bakar, lakini bado alikuwa ni mwanajeshi wa Abu Bakar. Hiyo ndio taa ya masahaba wa Mtume Muhammad katika kurejesha umoja wa Kiislamu. Lakini leo vurugu, na ndio maana wale wote ambao wanatumia akili kwenye dini kila siku wanatengana, kila siku wanatengana. Akiona amekhalifiana na kiongozi wake anaenda kuanzisha kikundi chake. Ni vikundi juu ya vikundi juu ya vikundi. Taqiyuddin Nabahani alikuwa ni mtu katika Ikhwanul Muslimin. Alipotoka pale, kama ingekuwa ni usul hii jamaatu Ikhwanul Muslimin wangebakia pamoja, angeenda kuweka tawi kwao kule Palestina. Lakini alipofika Palestina akaanzisha Hizbu Tahrir. Watu wa rai siku zote ni watu wa kutengana. Akasema au yazumuna annahum ya'tamiduna ala lughati al-arab, wengine wanadai kwamba wao wanategemea kwenye lugha ya Kiarabu, au ghairiha min alqiyasati alfasida, au vitu vingine ambavyo ni vipimo visivyokuwa vya sahihi, vipimo ambavyo ni fasid, haviambatani na Qur'ani na Sunna. Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi ameandika kitabu Dar'u an-Naqli anil Aqli, au kwa jina linalofanana na hilo, kupinga Akili kwa ajili ya nukuu. Akaweka maelezo mama katika mlango huu kwamba ni wakati gani akili inafaa kutumika na ni wakati gani nakli ndiyo msingi wa dini. Tuelewana vizuri? Kwa hiyo huo ndio msingi wa Ahlus-Sunna wal Jamaa. Wao wanarejea kwenye nukuu, wao wanarejea kwa yale walioafikiana masahaba wa Mtume na wala sio akili zao, kwa sababu akili ikitumika kama ni rejea ya dini italeta mpasuko mkubwa sana ndani ya ummati Muhammadi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, tuishi hapa au tumalize hii mistari mitatu ili tuingie kipengele wal iqtidau bihim. Akasema amma al-Imam Ahmad, ama Imam Ahmad wa man salafahu min as-sahabati wat-tabi'in, na wale waliomtangulia katika masahaba na matabi'in, wa a'immati al-islami, na maimamu wa Uislamu, fa inna ad-din alladhi yatamassakuna bihi, dini ambayo wanashikamana nayo, huwa kitabullahi wa sunnatu rasulillahi alayhi salatu wassalam, ni Qur'ani ya Allah na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala siyaman fi majali al-aqida, sana sana katika uwanja wa aqida. Fahum la yakhrujuna an dhalika insha Allah, wao pale ambapo Allah atawawafikisha hawatoki katika msingi huo. Wa fi dhalika alhuda almustaqim, na kushikamana na kitabu cha Allah na suna ya Mtume, hapo ndipo ambapo pana muongozo ulionyooka. Kinyume cha hapo itakuwa ni upotevu, kama ambavyo tutakuja kuona yalipozuka mafira haya yaliyokuja katika umma wa Kiislamu yakawafarikisha Waislamu. Sababu yake ilikuwa kuto kushikamana na masahaba wa Mtume, na masahaba wa Mtume walikwenda kuwasimamishia hoja na kuambia hakuna miongoni mwenu sahaba wa Mtume hata mmoja. Hata masahaba wa Mtume walikuwa na sadili na masahaba wenzao pale inapotokea ikhtilafu katika ahlul ahwa. Sisi tumeelewana vizuri hapo? Wanapojikusanya ahlul ahwa, masahaba wa Mtume walipokuwa wanakwenda kuwasimamishia hoja, walikuwa wanawaambia kwamba miongoni mwenu hakuna sahaba hata mmoja wa Mtume, ishara kuwa angekuwepo sahaba wa Mtume miongoni mwenu basi mngekuwa mna sura ya usahihi. Lakini kukosekana sahaba wa Mtume, hakuna uongofu pale ambapo sahaba wa Mtume hayupo ndani yake. Tutaelewana vizuri? Naam. Basi inshallah Allah kijalia tutakuja kuanza na kipengele wal iqtidau bihim. Jambo linalohitajika kwenu nyinyi kuhifadhi kuanzia hapo panaposema usulu sunna indana mpaka hapo aljidal wal khusumatu fi din. Wala vizuri eh? Hii sehemu inabidi ihifadhiwe na darasa lijalo inshallah tutasikilizana. Mistari mingapi? Usulu sunna indana tamassuku bima kana alayhi ashabu rasulillah wal iqtida'u bihim wa tarku al bid'a wa kullu bid'atin fahiya dalala wa tarku al khusumat wal julus ma'a ashabi al ahwa wa tarku al mira'i wal jidal wal khusumat fi din. Hiyo sehemu inabidi ihifadhiwe.
Hapa hii kwamba amekusudia hapo sunna kwamba kusema misingi ya itikadi, yani misingi ya itikadi. Lakini unaona tunasikia kwamba kusema ala kitabillahi wa ala sunna
Inaponasibishwa na sunna na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi inakusudiwa ule mwenendo wake mzima. Neno sunna linaponasibishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inakusudiwa mwenendo mzima wa Mtume. Ama neno sunna linapozungumzwa na ahlul ilmi katika jili ya mwanzo, basi walikuwa wanaliweka neno hili wanakusudia ni itikadi. Sawa? Na hawa maimamu wakubwa wameandika vitabu vyao wakavita majina kama usulu sunna, kitabu sunna na majina kama
Maktaba
Sham, maktaba dhahiria fi Sham. Bidhabti Sham inafanya miji minne: Urdun, alafu Suria ambayo Sham yenyewe mama, alafu Palestina, alafu Lebanon, miji minne. Na mara nyingi inapotajwa miji ya kidini ni miji ya Suria ambayo asili ya Sham, Palestine msikiti mtukufu, Urdun ndio sehemu ambayo alikuwa anaishi Sheikh Al-Albani. Naam. Swali jingine. Subhanakallahumma bihamdika la ilaha illa anta.